Natamani dunia ishuke, ah, malaika mbinguni wanichukue chukue.
Babe.
Yeah.
Aya, amka.
Bibi niache nilale bwana kidogo.
No bwana, amka ukaoge.
Amka.
Unalala mpaka saa hizi? Wewe.
Fanya usafi.
Nimeshaamka. Nimepika chai, nimevuruga nyumba yote, manguo yote nimepeleka dry cleaner. Bado tu umelala. Amka bana. Amka babe.
Mambo.
Amka ukaoge tunywe chai. Mimi nasikia njaa.
Kwani sasa hivi saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3.
Mm.
Ungeniacha nilale.
No bana, amka babe. Amka.
Kama sikia njaa. Acha kwanza. Ngoja nianze kwanza na mpishi. Alafu ndo chai. Au unasemaje?
Naijua hiyo mimi. Yaani usiku wote wewe hujarizika. Unataka unichoshe na asubuhi. No, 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 no.
Ndio.
Lakini sikia. Nenda ukaoge. Mimi niko hapa nakuandalia nguo. Hivi si ulisema leo unaenda mjini? Yes, uende sasa. Ukirudi utanikuta.
Unanidanganya.
Sikudanganya baby.
Hivi unajua mimi napenda amani.
Yes.
Natamani tuishi hivi mpaka tunazeeka na ulivyobadilika. Yaani nataka tuishi hivi mpaka tuwe vibabu. Tunacheka. Hivi ushangaa hivyo mpaka sasa hivi mimi niko nyumbani, napenda kukaa nyumbani. Yaani sitamani kuondoka.
Amka bwana.
Kumbe mapenzi ndio matamu hivyo.
Ukianza kuongea pa umalizi, nasikia njaa.
Okay.
Usinikisi mwanamke mdogo.
Au sio?
Yes. Kaoge.
Ah, basi wewe jipige maji chapu.
Okay.
Ya. Ah, vijana toja nivuache. Niache nimelala hivi.
Kaoge huko.
Shona,
Na
leo nimeamka asubuhi mapema nikuandalie chai. Unywe kisha uende kazini, lakini naona unaondoka bila kunywa chai kweli?
hebu naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Swala la kula kwangu halina muhimu. Swala la muhimu ni mtoto. Nahitaji kuwa baba, nahitaji nikitembea na mimi nijisikie hivi. Wewe huoni raha kuwa na mtoto kutembea naye barabarani? Lakini kazi yako najaribu kupambana kwa kila namna, hakuna chochote, uzai, tasa. Shida ni nini eh? Kwa sababu nikiongea masuala ya mtoto yani unabadilika kabisa, sijui ni kwa sababu gani. Hebu nisikilize, hapa ndani hapa patachimbika kama tutapata mtoto. Mimi nahitaji mtoto, kwa sababu nikiongelea hilo swala ulizungumzia ni kula kula kula, tunakula. Je, mtoto? Hamna majibu,
Lakini Shona,
hakuna cha lakini. Alafu nyinyi wanawake sio mnakuaje kwamba ukiambiwa ukweli unalia, unahuzunika, kasura kako sio unakaikaje kaikaje ili sio nikuogope. Sasa nisikilize, mimi nahitaji kuheshimika, nahitaji kuwa baba. Wewe kama labda ulikuwa haupo tayari kuwa mama, mimi nahitaji mtoto kwa namna yoyote, nataka kuitwa baba. Mimi nachoka, napita mtaani, wenzangu wana watoto wao wanatembea kwa kujidai, mimi hamna chochote. Nitafika uzee nitaitwa nani? Hebu mimi nahitaji mtoto.
Asante sana kwa hii chai yako ambayo umeniwekea, chai ambayo unapika machai ya rangi kila siku, unajaza majani mengi ili kusudi usipate ujauzito. Mimi nahitaji mtoto. Kama wewe ni tasa, sijui ni tasa, nenda kwenu. Mimi hapa nataka mtu ambaye anaweza akatoa mtoto.
Natamani dunia ishuke, ah, malaika mbinguni wanichukue chukue. Na kuna muda natamani nikukumbuke, na kuna muda havipandi nishuke. Amani imetoweka, imebaki maumivu.
Kulikoni? Mbona uko hivi?
Nipoje? Hmm? Nimekuwa mwekundu wa kijani au wa njano? Nipoje?
Kumekucha.
Mara yako alikuwa anakupigia. Shika. Shika umpigie. Naona hadi password umebadilisha.
Amani imetoweka, imebaki maumivu. Oh, ndani ni majeraha, nimekosa utulivu.
Salima. Mbona alikuwa mteja wangu? Nahisi tu labda anajua bado nafanya ile kazi yangu ya zamani.
Wow. Sasa mbona password umebadilisha? George, si tulikubaliana kwamba tunaanza mwanzo mpya? Lakini mimi ni mjinga. Yes, I know. Mimi ni mjinga sana wa mapenzi.
Ah, embo. Hii hapa kuna sehemu nilikuwepo, kulikuwa kuna watoto. Ndio maana nikabadilisha password watoto wasichezee simu. Mbona unapenda kukuza mambo madogo madogo lakini Halima?
George, mimi nakuza mambo. Watoto wasichezee simu, walikuwa wanajua password yako. Alima, mimi ni kichaa. Mimi ni kichaa hasa wa mapenzi. Hilo leke kwenye akili yako. Nataka leo ukirudi jioni unipe mrejesho wa ile hela. Nipishe. Toka. Toka, toka.
Nacheza na petroli. Nisipokuwa makini itaniunguza mwenyewe. Lazima nifanye kitu mapema.
Humu ndani kila siku mada ni moja tu, kila siku mtoto mtoto. Mimi nimechoka mimi jamani, nyumba kila siku hatuna amani, kila siku mtoto.
Jamani.
Nitafanyaje sasa mimi?
Rafiki yangu. Mambo. Usilie basi jamani. Hebu jifute machozi, acha kulia. Utalia hivi mama mpaka lini? Kila siku wewe ni wa kulia, utalia hivi mpaka lini mwenzangu? We kila siku utakuwa unalia tu na hilo hilo jambo moja jamani. Maana hata ukisema ulie, hilo sio suluhisho. Mimi nikisema nilie hapa nitalia mpaka kesho. Maana nina kwangu chungu nzima yamenijia hapa. Safari hii mwenzangu jiongeze.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, twende kwa mganga wa kienyeji dada. Huenda hata shona na kimada huko nje kimekufunga shoga yangu usipate mtoto. Kila siku nyumba hii chungu chungu, mtoto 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 mtoto, kumbe kingwendu kiko nje.
Hapana, mimi siwezi kuingia kwenye imani za kishirikina. Naamini Mungu yupo atafanya.
Hivi ndugu yangu, Mungu mwenyewe anakuambia jisaidie na mimi nitakusaidia. Utakapo utajiliza we, mwisho wa siku ndoa yako itakufa. Au unataka Shona kuache? Unataka Shona kuache? Au unataka kuiona ndoa yako kila siku ikiendelea kutokomea? Jiongeze.
Sasa hivi hamna mambo ya kulialia. Nachoka mimi kukubembeleza jamani.
Basi rafiki yangu, kama hiyo ndo njia pekee, nimekubali. Nipo tayari, twende tukajaribu.
Mwenzangu, sio kujaribu tu. Yaani hapa tunafanya. Yaani tunafanya kabisa, maana hamna sasa hivi mtu anayetaka kuona machozi ya mtu kila siku. Sawa? Sasa cha kufanya shoga yangu ni hivi. Nenda kajiandae, maana kigiza hicho kinatokea. Twende zetu gengeni, tusije tukazidi kuharibu hapa. Mume wako wenyewe kisirani. Akija hapa mambo asianze kuharibika mapema. Mimi tena simu.
So kwamba mimi sina wa kumlilia,
Mimi furaha yangu binti yangu ni kuona mnakaa na furaha na amani katika ndoa yenu, na Mungu awasaidie, maana ndoa za siku hizi bila Mungu inakuwa ni ngumu.
Sawa, mimi nipo tayari kuilinda ndoa yangu kwa gharama yoyote ile. Lakini pia umwambie George, mimi nimekubali kudhalilika kwetu ili tu yeye atulie.
Binti yangu, nyumba haijengwi kwa malumbano. Hata kama mngekuwa na kila kitu kwenye nyumba yenu, lakini bila kumshirikisha Mungu kwenye ndoa yenu itakuwa ni ngumu.
Naamini mama nao unatuombea eh? Maana licha ya changamoto zote ambazo sisi tunazipitia, lakini hadi leo bado tupo pamoja.
Maombi yangu mimi peke yangu binti yangu hayatoshi. Kumbuka wewe ni mama, unatakiwa na wewe uombe. Dumu katika kuomba. Umwombee mume wako, ombea familia yako. Ukisimama kwenye maombi, Mungu atakusaidia.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ila binti yangu, kuna jambo umelizungumza, naona kama limenichanganya kidogo. Umesema upo tayari umedhalilika nyumbani kwako kwenu kwa sababu ya mwenzio. Hebu niambie hapo, sijakuelewa vizuri.
Hamna. Ina maana George mpaka leo hajakwambia kwamba kuna hela ambayo nilimchukulia nyumbani ili akafanyia biashara?
Hajaniambia. Si unajua mume wako atakuwa amejisahau, ana mambo mengi. Uko sawa binti yangu?
Hamna tatizo mama. Nilikuwa tu nawaza ni kwa nini hadi leo bado hajakwambia jambo zito kama hili.
Mume wako ana mambo mengi, shughuli nyingi. Ana wakati mwingine anajisahau, au pengine anaweza kawa anaangalia kamuda kakunisemesha aniambie, lakini ataniambia kama ni kitu kinapaswa kuniambia ataniambia.
so kwamba mimi sina wa kumlilia, oh shida ila wewe.
Shem kama Shem. Shem darling.
Nikaamini wewe ndo rafiki wa kufa kuzikana, kumbe wewe
Shem darling. Shem wake mie.
bad friend,
Shem mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima sio?
Pole na kazi.
Asante sana.
Mbona leo hapa ofisini kwenu kumepoa? Vijana wengine wako wapi?
Kuna sehemu nimewatuma kwa sababu kazi zilikuwa zimeingiliana kidogo, kwa hiyo kuna sehemu hapo.
Jamani. Sasa utakuwa umechoka sana.
Usifanye hivyo bwana. Hii ni sehemu ya kazi. Mbali na hapo, kumbuka kwamba kuna wateja ambao wanakuja hapa. Hawa vijana ambao nimewatuma, je, wakija hapa wakanikuta katika hali hii, unafikiri watanichukuliaje mimi?
Nisikilize nikwambie. Nimekuletea chakula. Natamani uanze na mpishi. Maana mwenzako nimezidiwa.
maana moyoni umeondosha imani. Nawaza pengine nisinge kujua we, huenda matatizo yangeondoka humu ndani.
Popote popote.
So kwamba mimi sina wa kumlilia, oh shida ila wewe. Nikaamini wewe ndo rafiki wa kufa kuzikana, kumbe.